Dada Esther Mwikali jina la kwangu, na karibu kwa wakati wa neno. Tunasoma kutoka kitabu cha Yoshua sura yake ya 5 mstari wa 13. YOUSHUA 5:13, na tutasoma pale. Biblia inasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Amen. Basi kifungu kile cha neno ama mstari ule unazungumza kuhusiana na Yoshua na wakati ambapo mtumishi wa Mungu Musa alikuwa amekwisha fariki, na sasa zamu ilikuwa ya Yoshua kuhakikisha ya kwamba wana wa Israeli wanaingia katika mji wa ahadi ama nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewapa. Na basi kulikuwa na kibarua pale cha kuhakikisha ya kwamba wanapigana na maadui wote na mataifa yote ambayo Mungu alitaka watoweshe kutoka katika nchi ambayo alikuwa amewaahidi. Na hivyo basi zile vita na basi mission nzima ile ilikuwa inaongozwa na mtumishi wa Mungu Yoshua ambaye alichukulia kazi ile baada ya mtumishi wa Mungu wa Musa kufariki. Na wakati walikuwa wanajiandaa ni kwa ajili ya vita, basi pale mtumishi wa Mungu Yoshua aliweza kufungua macho yake na kutazama, na akaona mtu amesimama mbele yake kama ameshika upanga mkononi. Ilikuwa ni kama ni ndoto, ni kama maono pale, lakini yeye hakusema ni mambo tu ya wacha ya kuishe. Hapana, alitafuta kujua na mpaka akauliza yule mtu, ni kweli naona wewe ni malaika wa vita, lakini ningataka kujua uko upande wetu ama uko upande wa maadui zetu. Na jambo lile ambalo ningetaka kusema nasi hii leo mwana BHB ni kwamba basi ni muhimu sana kwa Mkristo na mwaminio kuwa ya kwamba unaona na unaona vyema, na baada ya kuona unachukua hatua ambayo unafaa kuchukua, kwa sababu ukitembea tu unaona mambo una assume tu ni hali ya kawaida ya maisha and then you go on. Itakuwa ni ya kwamba wakati mmoja ni Mungu ni ambaye anakupa hakikisho ya kwamba yuko pamoja nawe, ama kwa upande mwingine anakujuza ya kwamba kuna vita vya kupigana, kwa hivyo inuka, ingia vitani. Lakini kama utakuwa mtu wa kuona mambo tu na kusema ni kawaida kupatana na mambo, haujiulizi maswali. Lazima ukuwe mtu wa kujiuliza maswali na kupause for a moment. Usiwe mbioni ambayo iko katika maisha. Siku hizi nilikwambia kwamba mambo ni mengi sana, na huwa tunasema kimchezo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Lakini kama itakuwa vile hadi uwe katika yale mambo ambayo ni ya maana sana katika maisha, unapita pita tu, you don't pause and ask, kwa nini hiki kitu kinafanyika? Mbona iwe hivi? Mbona mambo haya na mambo kama na hayo? Utapata ya kwamba basi unakosa mengi katika maisha na unakosa kuwafikia mengi ambayo Mungu tayari ameshaweka mkononi mwako, kwa sababu Mungu alikuwa tayari amekushaweka nchi ya Kanaani katika mikono ya wana wa Israeli. Lakini ilihitaji kiongozi yule kuwa kiongozi ambaye anaona, anasikia, anauliza, anaomba, anaongoza, anatoa mwelekeo na mambo haya yote. Na ndio maana ninasema ya kwamba usione kuona tu. Ukishaona taka kujua kile ambacho nimeona ni nini haswa ambacho nimeona na nafaa kuelewa nini. Kwa sababu acha niseme hivi, Mungu afanyi chochote pasipo kuwafunulia watu wake, watumishi wake. Kwa hivyo basi ina maana ni kwamba ni wewe hauchukui muda kujiuliza kile nilichoona Mungu ndicho nini, nisaidie kuelewa. Na ndio maana mara nyingi hatuna mambo ya kuzungumza na Mungu kuhusu, hatuna maswali ya kumuuliza Mungu, hatuna mambo ya kusema Mungu, ningependa kujua zaidi, ningependa kuelewa zaidi, jifunue kwangu, kwa sababu we don't pause in the moment, we don't last in the moment. Tunapita kwa haraka sana, kama vile ambavyo ulimwengu unapita, unaona tu unasema okay, okay, na unaendelea na maisha, and then after a while unaanza kuona athari za yale mambo ambayo uliona na labda ukapuuza, ama labda ukasema sina muda, nitaangazia baadaye. Alafu sasa athari zinaanza kuwa wazi na uwezi ukamlaumu Mungu kwa sababu alikuonyesha. Na kama mtumishi wa Mungu Yoshua, kuwa mtu ambaye anaweza kupozi na kuuliza hiki ambacho ninaona ina maana gani, na uambie Mungu nafaa nifanye nini. Na ukiwa hivyo utakuwa mtu wa ushindi. Tunajua hapo baadaye ya kwamba yule malaika aliweza kumwambia, mimi ni malaika wa Mungu na nimekuja kuwasaidia vita, si eti niko kinyume chenu. Na basi ile na mambo mengine mengi yalikuwa ni msingi wa ushindi wa wana wa Israeli dhidi ya mataifa yale na maadui zao na kuweza kuimiliki nchi ambayo aliwapa Mungu. Kwa hivyo changamoto yangu ni moja, kuwa Mkristo ambaye anaona, na ukishaona do the necessary, ask, inquire, pray, seek, fight. Fanya kila kitu ambacho Mungu anakuagiza kufanya.